Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Gabon imekamata zaidi ya watu 1000 ikijaribu kuweka hali ya utulivu kufuatia uchaguzi wenye utata. Zaidi ya watu 100,000 wakabiliwa na njaa katika kaunti ya Kilifi nchini Kenya na kuathiri kilimo kinachotegemewa zaidi na wakazi wake. Ni tukio la kihistoria Tanzania, watu mbalimbali kutoka barani Afrika na Ulaya wakusanyika mkoani Mbeya kushuhudia kupatwa kwa jua.
Katika michezo, matumizi ya kununua wachezaji wapya yavunja rekodi England, na theluthi ya matumizi yote imefanyika katika mji wa Manchester, Man City na Man U zikiainisha azma yao ya kutaka kutoa ubingwa safari hii.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Gabon imetangaza kwamba imewakamata zaidi ya watu 1000 huku ikijitahidi kuzima ghasia kufuatia matokeo ya uchaguzi wa rais yaliyozusha utata. Rais Ali Bongo aliwalaumu viongozi wa upinzani kwa kupanga maandamano na jengo la bunge kuchomwa moto. Alisema demokrasia haiambatani na vitendo kama hivyo. Mpinzani wake katika uchaguzi Jean Ping alielezea BBC kwamba jana Jumatano usiku helikopta ya serikali ilishambulia makao makuu ya chama chake na watu wawili kuuawa. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Athari baada ya usiku uliokuwa na ghasia mjini Libreville, bunge kuchomwa moto na waandamanaji wenye ghadhabu wakipora maduka pia na kuteketeza magari. Dalili za maandamano zilionekana kila mahali. Saa chache kabla ya hapo, giza lilipoingia, sauti za milipuko. Kikosi maalum cha Republican Guard kilivamia makao makuu ya kampeni za kiongozi wa upinzani Jean Ping, wakiwatafuta waliolitia moto jengo la bunge. Hapa ndipo walipoletwa wale waliojeruhiwa. Kama raia wengi wa Gabon, wanaharakati hawa walighadhabishwa na ushindi wa Rais Ali Bongo ambaye wanamlaumu kwa udanganyifu.
Hatuwezi kuishi naye kwa miaka mingine 7. Kuna mengi yanayokwenda mrama. Mara tu atakaponiacha, nitarudi tena barabarani.
Polisi walieleza wamewakamata watu 200. Jamii ya kimataifa ina wasiwasi. Umoja wa Mataifa na Muungano wa Ulaya wa EU umewataka raia kuwa watulivu.
En effet, la France est préoccupée par la
Ufaransa ina wasiwasi kutokana na hali ilivyo nchini Gabon na ingelitaka matokeo ya kura ya raia wa Gabon kuheshimiwa na ikibidi utata wa matokeo uzingatie utaratibu wa sheria na wala sio ghasia. Na kama ujumbe wa nguvu wa uwazi, tunawasihi pia wachapishe matokeo ya kila kituo cha uchaguzi.
situation des élections soit donnée bureau par bureau.
Lakini mpaka sasa hakuna jibu kuhusu mwito wa kutaka matokeo ya kila kituo kuchapishwa. Ali Bongo alichaguliwa tena kwa asilimia 49.80 ya kura zote, ikilinganishwa na mpinzani wake Jean Ping kura asilimia 48.23. Tofauti kati ya wagombea hao ni kura 5,000. Ali Bongo amepata ushindi kutokana na kura za mkoa wake wa nyumbani Haut-Ogooué, ambako alikusanya asilimia 95 ya kura na karibu asilimia 100 ya watu wakijitokeza kupiga kura. Jean Ping anasema udanganyifu ulifanyika.
On ne peut pas accepter des résultats
Hatuwezi kukubali matokeo ya kujitungia. Katika jimbo lake la kuzaliwa Haut-Ogooué, waziri wa mashauri ya ndani alitangaza upigaji kura wa asilimia 99.93. Hizo ni kama tarakimu za Sovieti, hauwezi kuzifikiria kabisa.
inimaginable.
Ali Bongo amejipa wajibu wa mpatanishi.
Leo uchaguzi umekwisha, wakati umewadia kushirikiana pamoja, kujenga pamoja, na ni wakati wa kuponya majeraha na kuyasahau matusi yote ya kampeni. Ni wakati wa kutulizana, ni wakati wa maridhiano.
Lakini upinzani umeamua hautabanduka. Ali Bongo ana shida ya kukosa uhalali. Leo Gabon ni nchi iliyo katika mzozo. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais wa zamani wa Brazil Dilma Rousseff amekata rufaa kwenye mahakama ya juu nchini humo dhidi ya uamuzi wa bunge la Senate la kumfuta wadhifa wake wa urais katika tamati ya mlolongo mrefu wa sakata la kumtoa madarakani. Bi Rousseff amesema maamuzi ya bunge la Seneti ni mapinduzi ya kisiasa. Kuanzia leo nchini Afrika Kusini, mtu yoyote mwenye virusi vya ukimwi atapata huduma ya kufubaza makali ya ugonjwa huo kabla hajawa mahututi. Kwa sasa ni watu wenye upungufu wa CD4 chini ya 500 ndio ambao wanaruhusiwa kupewa dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini. Sheria mpya iliyopitishwa hii leo nchini Ujerumani kwenye jimbo la Bavaria itaruhusu serikali kuwaelekeza wakimbizi mahali pa kuishi. Wakimbizi wote na jamaa zao ambao wanaishi kwa kutegemea utegemezi wa serikali kwa malazi na makazi watapelekwa kwenye vijiji au miji ambayo watalazimika kuishi kwa hadi miaka 3. Zaidi ya watu 100,000 wanakabiliwa na njaa katika kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya. Ukame mkali umeathiri eneo hilo na kuathiri kilimo kinachotegemewa zaidi na wakazi wake. Sasa uhai uko hatarini. Ferdinand Omondi amekwenda kuzuru eneo hilo na anayo taarifa ifuatayo.
Nilikuwa nikijisaidia hapo, nilikuwa najiweza, lakini sasa sijiwezi tena, bakia kufa. Tufanye nini?
Kwa mzee Charo, hofu yake kubwa sio kufa kutokana na umri wake mkubwa wa miaka 90, bali anahofia kufa kwa njaa.
Tabu kubwa sana ni hiyo njaa, na njaa naumia na njaa tangu asubuhi sijala. Miti yangu ni hii mitatu tu, sijui mitatu, hakuna, sina miti ya kuuza.
Masaibu yake Charo ni mojawapo tu ya mengi katika eneo hili la pwani ya Kenya. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini linasema watu wasiopungua 120,000 wako katika hali hii ya njaa na umasikini. Hali ya maisha kwa watu wa eneo hili hufuata hadithi moja. Tegemeo lao kuu ni ukulima, ndiposa wapate chakula cha kila siku. Lakini mvua haijanyesha kwa muda mrefu sasa, kwa hivyo mimea ilikauka, na hii ikitendeka, hali yao huwa maisha bila matumaini. Ukosefu wa mvua aidha umesababisha maji kuwa adimu mno. Maji safi ni kama dhahabu. Kibuyu kimoja cha lita 20 kinagharimu nusu dola. Kwa kawaida jamii moja huhitaji vibuyu vitatu kila siku kwa matumizi.
Hii inaathiri watoto wa shule kwa sababu wengine wanatumika kwenda kuchota maji. Inaathiri kina mama kwa sababu wanachukua muda mwingi sasa kwenda kuchota maji na kuacha kufanya mambo ya maendeleo. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba hatupotezi maisha ya mtu yoyote kutokana na ukame uliopo. Jambo jingine, kama Red Cross tukishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu la Uingereza, tumeweza kupata milioni 1.5 dollars ili kuweza kuboresha ama kupatikana kwa maji katika jamii.
Serikali imekiri kuwa idadi ya watu walioathirika ni kubwa na imesema inapanga mikakati ya kupata suluhisho la kudumu kama kilimo cha unyunyizaji. Kwa sasa wakaaji wanasubiri kwa hamu msaada wa chakula kufika tena, ila hawajui ni lini au wa aina gani. Ferdinand Omondi, BBC, Kilifi, Kenya.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Serikali ya Gabon imesema imewakamata zaidi ya watu 1,000 katika juhudi yake ya kudhibiti fujo nchini. Asubuhi hii mji wa Libreville ulikumbwa na ghasia baada ya Rais Ali Bongo kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliokumbwa na utata. Zaidi ya watu 100,000 wanakabiliwa na njaa kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya. Ukame mkali umeathiri eneo hilo na kuathiri kilimo kinachotengenezwa zaidi na wakazi wake. Watu kutoka mataifa mbalimbali ya bara la Afrika na Ulaya pamoja na wanasayansi wa anga wamekwenda katika mji wa Rujewa uliopo Mbeya nchini Tanzania kushuhudia tukio la kihistoria la kupatwa kwa jua kwa kiwango cha asilimia 97 kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya anga. Tukio kama hilo hutokea baada ya miaka mingi. Mara mwisho tukio kama hili kutokea Tanzania ilikuwa mwaka 77. Mwandishi wetu Leonard Mubali ametuandalia taarifa hii.
Hii ndiyo taswira ambayo watu wamekuwa wakiisubiri kuiona, mchana ghafla kugeuka na kuwa usiku kwa muda. Hali hii ilidumu kwa takriban saa 3. Kupatwa kwa jua hutokea wakati mwezi unapojikita katikati ya jua na dunia na kuzuia kivuli duniani.
Maelfu ya watu wamesafiri na kuja hapa kusini mwa Tanzania ili kupata fursa hii ya kipekee. Safari ya kupatwa kwa jua imeanzia Gabon, Afrika Magharibi, kuelekea upande wa mashariki kupitia Tanzania, Msumbiji na Madagaskar. Rujewa ndiyo mahala pekee ambapo watu wamepata nafasi ya kushuhudia kupatwa kwa jua kwa muda mrefu zaidi. Saa 24 zilizopita, mji huu ulikuwa na msongamano wa watu kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Haikuwa rahisi hata kuweza kupata mahala pa kulala. Mji wa Rujewa ndipo ambapo watu walikuwa wamemiminika ili kuweza kuona kupatwa kwa jua ambako kulikuwa kunaonekana vizuri zaidi kuliko mahala pengine popote pale duniani. Wakubwa kwa watoto wamejitokeza kutaka kujionea wenyewe kilichokuwa kikitokea. Ni tukio la kihistoria na familia nyingi zimetumia fursa hii kuwa pamoja na kujifunza.
Kwangu mimi ilikuwa ni nafasi nzuri kwa watoto wangu kujifunza kuhusiana hasa na tukio lenyewe.
Nina furaha sana kwa kweli kushuhudia tukio lililotokea hapa na ninajiona mwenye bahati kubwa kwamba imetokea katika mkoa wangu.
Ushauri uliotolewa na wataalam ulionya dhidi ya kutotazama jua bila kutumia kinga ya macho. Wataalam wanasema tukio jingine kama hili kutokea tena hapa Tanzania ni takribani miaka 15 ijayo. Leonard Mubali, BBC, Rujewa, Mbeya, Tanzania.
Na sasa tunaungana na Dr. Mohamed Gharib Bilali ambaye fani yake hasa ni mwanasayansi wa masuala ya nyuklia na amewahi pia kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Karibu sana Dokta. Unadhani kwa nini jambo hili linapewa umuhimu mkubwa?
Kwa sababu kwanza inatoa fursa ya watu kujua nini kinachotokea katika ulimwengu. Sio maajabu, lakini kinafahamika au kinaelezeka kisayansi. Pili, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikapatikana katika kupatikana kwa kupatwa kwa jua ambavyo vitaelezea zaidi namna science na nadharia zake zinavyoweza kuelezeka. Kwa hivyo hiyo ni mzuri. Lakini kwa upande wetu sisi tumeona kwa mara ya kwanza msisimiko mkubwa uliotokea ya watu vijana waliokuwa wamekwenda kutizama kupatwa kwa jua huko nini Lujewa.
Kupatwa kwa jua huwa inatokea mara kwa mara?
Hapana, haitokei mara kwa mara. Kwa mahali hapo hapo, yani kama una sasa hivi huko London imetokea tukio hilo hapo London, basi kupatwa tena kwa jua kwa kikamilifu, kwa total eclipse, lazima usubiri sio chini ya miaka 300 au zaidi. Lakini katika mwaka mmoja kuna kupatwa kwa jua angalau 2 mpaka mara 5 somewhere katika dunia yetu panatokea kupatwa kwa jua.
Kwa hiyo kwa Tanzania hiyo wasubiri miaka mingine kadhaa basi. Tukio hilo linapotokea huwa linaleta athari yoyote duniani, labda katika hali ya hewa au jambo lingine lolote?
Hapana, hapana, hapatokee mabadiliko mengine yote au athari nyingine yoyote. Kwa kweli ni kitu ambacho kinatokea kila siku. Kila siku kuna jua linaweza kupatwa mahali popote, lakini linakuwa hewani, kwa hivyo hatuoni kupatwa kwa jua. Sasa inapotokea ungo wa dunia una na ungo unaozunguka jua na pamoja na mwezi huko katika mahali namna sambamba, ndio tunaona kupatwa kwa jua. Lakini kivuli cha jua siku zote kinaonekana kama kuna mwezi unazunguka jua au mwezi au kitu kingine au dunia inazunguka jua, kunatokea kivuli chake, na hicho kivuli kikisadifu kufika katika dunia yetu, ndio tunasema jua limepatwa.
Dokta, kwa kifupi tu, sijui wewe binafsi hii ni mara yako ya kwanza au ulishawahi kushuhudia? Na kama ulishuhudia, tunavyojua barani Afrika kunakuwa na mila na imani mbalimbali, tumesikia vituko vingi kupitia mtandao wa kijamii. Kuna imani zozote ambazo labda enzi hizo na sasa huwa unazisikia linapotokea kupatwa kwa jua?
Zipo. Mara nyingi watu walikuwa wanatishika kutokana na kupatwa kwa jua, naamini kuna tukio jingine kubwa linaweza kutokea katika ulimwengu au katika pale watu walipo. Jingine ni kufikiria kwa labda sasa hivi tunakaribia mwisho wa ulimwengu au mwisho wa dunia yetu. Sasa vitu kama hivyo vilikuwa vimesambaa sana katika nyoyo za watu wengi, katika imani za watu wengi. Lakini uzuri wake wa vitu hivi kutokea sasa hivi chini ya kuelezewa vizuri na matokeo ya kisayansi, inatupa fursa ya kuachana na dhana au na fikra kama hizo.
Shukran sana. Ni Dr. Mohamed Gharib Bilali huyo ambaye ni mtaalam hasa wa masuala ya kinyuklia na pia amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Sierra Leone ni moja ya nchi yenye idadi kubwa za mimba za utotoni duniani. Wakati wa mlipuko wa Ebola mwaka 2014, wanawake, vijana na wasichana wengi walifariki dunia na familia zao. Lakini idadi ya mimba za utotoni ziliongezeka sana. BBC ilirejea tena mjini Freetown na kukutana na baadhi ya wasichana hao. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni wakati wa kucheza hapa katika nyumba ya watoto yatima ya mfuko wa St. George. Baadhi ya watoto hawa wamefiwa na mzazi mmoja au wazazi wote wawili kutokana na maradhi ya Ebola. Wafanyakazi wa hapa wanajaribu kuwarejesha kuwa na jamii zao na familia zao zilizoongezeka, lakini wengi wa watoto hawa hukimbia.
If their parents were alive, they would not run away to the streets, because some of them actually voluntarily go to the streets because they find life difficult in their homes.
Ikiwa wazazi wa hai, hawatokimbilia mitaani. Baadhi yao hurejea hapa kwa hiari yao wenyewe kwa sababu ya shida wanazopata majumbani mwao, kwani hutumika katika ajira ya watoto.
They are being engaged into child labor activities. So as a result of that, they tend to run away from their homes, and some of them are being given to marriage.
Jambo hili huwafanya wakimbie kutoka makwao. Wengine pia hufungishwa ndoa.
Vijana wa kike na wasichana ambao hawakubahatika kufika katika sehemu hii ya kipekee hutafuta njia nyingine za kujisaidia wenyewe. Wasichana hawa wote walipata mimba wakati wa janga la Ebola. Shule zilifungwa kwa kipindi cha mwaka mzima, hivyo walibaki kuhangaika hangaika katika jamii zao na hivyo watu kuwatumilia vibaya.
It was like I'm living hell.
Ilikuwa kama jahanam, kwa sababu niliwapoteza wazazi wangu wote wawili.
Why? Because I lost both my parents.
Wakati ule tulikuwa hatuna kitu, hakuna chakula.
That time we have nothing, no food.
Sikuwa na yeyote wa kumwendea.
I had no one.
Favor anasema alikwenda kuomba msaada kwa mpenzi wake ambaye ana umri mkubwa kuliko yeye.
But help me, be the couch support for me, take care of me.
Alikuwa akinitunza vizuri, lakini nilipopata mimba alinikimbia.
I feel bad, but I not get just
Nilihisi vibaya kuhusu kufanya ngono naye, lakini ni yeye peke yake aliyekuwa akinisaidia.
because then I help me, I not go and
Sikutaka kumuudhi.
Favor na mtoto wake wa kiume wanatunzwa na shangazi yake.
People wey dem pikin dem small small born dem.
Yeye kama wengine hapa anataka kurudi shule, lakini serikali imepiga marufuku wasichana wajawazito kwenda shule ili iwe fundisho kwa wasichana wengine kupata mimba.
Me sef I not employed for that they get money, but somebody wey employ no dey marginalize me because me sef go school. I reach to that pikin, nobody no able sit down before person talk like Naomi.
Serikali ililaumiwa sana. Shirika la Save the Children limefanya kikao hiki cha vijana wasichana hawa wakina mama ambao hukutana na kusaidiana na kupeana ushauri.
Nobody get give for give them. So they say they go no see you have to spare paracetamol. I'm here to guide those teenage mothers to create an awareness among them that
Niko hapa kuwaongoza hawa wasichana wadogo waliopata mimba, kuwashauri kwamba wasihisi kama wamewachwa nyuma, na hata kama wanawalea watoto wao wataweza kuendesha maisha yao siku za usoni.
they should not think that they have already left behind, that even after taking care of their children, they will be able to make it in the future.
Waamini kwamba hawakuachwa peke yao.
Yeah, that they should have this courage that they are not being left out.
Ebola imeathiri vibaya sana hapa, na licha ya watu kupata nafuu na kuwa na hali ya matumaini ya siku za usoni, lakini walio dhaifu bado watasononeka. Suluma Kasim, BBC.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na mengine. Mkongwe wa soka Ujerumani yuko matatani kuhusiana na madai ya rushwa katika kuwania nafasi ya kuandaa kombe la dunia mwaka 2006 nchini Ujerumani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Nakaribia, asante Zuhura. Vilabu katika ligi kuu ya soka ya England vimetumia kiasi cha dola bilioni 1.5 kununua wachezaji wapya katika dirisha la usajili lililofunga jana, ambacho ni kiasi kikubwa zaidi kuwahi kutumika. Kiasi hicho kimezidi kiasi cha msimu uliopita cha dola bilioni 1.3. Ongezeko hilo la matumizi limetokana na kiasi cha karibu dola bilioni 7 zinazopatikana kupitia mkataba kati ya wakuu wa ligi hiyo ya England na kampuni za televisheni zinazopeperusha mechi. Kiasi hiki pia ni maradufu kiasi kinachopatikana kutoka kampuni za televisheni kwenye ligi kuu ya Uhispania, La Liga. Miongoni mwa wachezaji waliobadilisha vilabu dakika ya mwisho ni mlinzi wa Brazil David Luiz ambaye anarejea tena katika klabu ya Chelsea. Naye mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Mwitaliano Mario Balotelli amehamia katika klabu ya Nice huko Ufaransa. Vilabu viwili vya mji wa Manchester, Manchester City na Manchester United vimenunua theluthi moja ya fedha zilizotumika na vilabu vyote England vimetumia yani kununua wachezaji wapya katika jitihada za kurejesha hadhi yao na bila shaka kuainisha azma yao ya kutoa ubingwa msimu huu.
Awali nimezungumza na mchambuzi wa soka mkazi wa Manchester Godfrey Kamanzi, ambaye mwenyewe alikuwa mtangazaji wa kabumbu alipokuwa Rwanda, kutaka kujua chanzo cha msukumo huo na matarajio Manchester.
Kwanza sababu zinaweza kuwa sababu, kuna sababu mbili tatu. Sababu ya kwanza inaweza kawa ni kwamba kuna mameneja wawili wapya ambao ni washindani wakubwa katika ligi za Ulaya, wanajulikana. Pep Guardiola ambaye ni meneja mpya wa timu ya Manchester City, lakini vile vile Jose Mourinho ambaye ni meneja mpya wa Manchester United. Sababu nyingine ya pili ni kwamba kuna pesa ambazo zitatolewa kutokana na matangazo ya biashara, ya matangazo ya televisheni zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo kuna mgao ambao kila klabu itapata. Hiyo na yenyewe inaweza kuwa ni sababu. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba tutarajie, matarajio yetu ni kwamba klabu hizi zitaonyesha ushindani mkubwa, na kitu ambacho tunatarajia hasa katika mechi ambayo itazikutanisha wiki ijayo kwamba kutakuwa kuna ushindani mkubwa, na vile vile itaonyesha ni kiwango gani na hii pesa walioitumia mpaka sasa hivi watu wategemee nini hasa katika michuano ya Ulaya, lakini vile vile hapa Uingereza. Na watu wengi wameweka dau lao kwamba timu za hapa Manchester United ndio zina uwezo mkubwa wa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa msimu huu.
Inabidi tusubiri Godfrey Kamanzi hapo. Naam, viongozi wa mashtaka nchini Uswizi wameanzisha uchunguzi dhidi ya mkongwe wa soka nchini Ujerumani Franz Beckenbauer na maafisa wengine watatu waliokuwa katika kamati andalizi ya kombe la dunia mwaka 2006 nchini Ujerumani. Wanachunguzwa kuhusiana na madai ya kupokea rushwa ya mamilioni ya dola, fedha zinazohusishwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Pia wanatuhumiwa kwa usimamizi mbaya na usafishaji wa fedha. Beckenbauer ndiye aliyeongoza kampeni ya Ujerumani ya kuandaa kombe la dunia katika kura iliyopigwa mwaka 2000 ambapo walipata ushindi mwembamba dhidi ya Afrika Kusini. Beckenbauer amekanusha kufanya kosa lolote. Wakati huo huo, mahakama maalum nchini Uswizi imekatalia mbali ombi la kamati ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu nchini Urusi ya kutaka wanamichezo 175 walemavu kutoka nchini humo kuruhusiwa kushiriki chini ya bendera isiyo ya nchi yoyote kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoanza mjini Rio wiki ijayo. Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo ilishikilia uamuzi kwanza wa kuwazuia wanamichezo wa Urusi kutoshiriki michezo hiyo kufuatia ripoti iliyosema kumekuwa na utumiaji wa dawa za kusisimua misuli. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Mopao John, huyo hapo anasema ukweli hayo ni maajabu ya dunia, pia ni sifa kwa Tanzania. Kupatwa kwa jua kumewapa fursa wakazi wa eneo hilo, wameweza kufanya biashara mbalimbali kupitia umati mkubwa wa watu waliofurika eneo hilo na kujipatia kipato. Henry Yotam anasema ni tukio la kihistoria kutokea nchini mwetu sehemu ya Rujewa. Na Braza K Leons anasema da, hilo tukio la kupatwa kwa jua lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, sahau mambo ya kumpa chakleti au mifupa, sasa raha zimekuwa tofauti, kukandwa. Mbwa huyo unamwona amekaa burda, kajinyoosha na kandwa tu huko Taiwan, kama anavyofanyiwa binadamu na wao ndo anafanyiwa hivyo hivyo. Wallahi, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus.
Na mimi ni Peter Musembi, usiku mwema.
Mlale unono. Mambo ya kukandwa.